Unabii ni maneno yaliyovuviwa kutoka kwa Mungu, ni sauti ya Mungu kupitia mtumishi wake nabii.
Kitabu cha Kumbukumbu sura ya 18 mstari 22, Biblia inasema, atakaponena nabii kwa jina la Bwana, lisifuate jambo lile wala kutimia. Hilo ndilo neno asilonena Bwana. Kwa kujikinai amelinena huyo nabii, usimwogope. Na kitabu cha Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21, Biblia inasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu.
Mungu wa Nabii Nicolaus Suguye ameendelea kujidhihirisha katika kanisa la WRM baada ya kutimiza unabii uliotolewa tarehe 1 mwezi wa kwanza 2018. Katika kukaribisha mwaka 2018, Nabii Suguye alisema kuwa anamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli akisaini cheki Ikulu.
Nabii Suguye alisema alimwona Rais Magufuli anasaini pesa nyingi, kisha zinakwenda kwa wananchi. Na hivi ndivyo unabii uliotoka tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2018 na tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2018 ukatimia.
Biblia inasema mwaminini Mungu mtathibitika, waaminini manabii zake mtafanikiwa.
The Bible says, believe in the Lord and you'll be protected. Believe in his prophets and you'll prosper.
Sikia, nilikuwa namwona rais wetu amekaa mezani Ikulu, alafu anasaini cheki za fedha nyingi sana zinakwenda kwa wananchi.
I saw our president signing a check for money.
Rasoka bahadasa. Sema amen kwa sauti yako.
Say amen.
Nilimwona rais amekaa kwenye kiti Ikulu, alafu naona anasaini cheki ya fedha nyingi, alafu anaziachia zinakwenda kwa wananchi. Nikasema, Mungu, hii nini hii? Mungu akaniambia kwamba ni kwa sababu nimemwagiza afanye. Nimemwagiza afanye. Sema amen. Ninakwambia ni mwaka wako wa utukufu.
It is your year of glory.
Yes, sema amen.
Say amen.
Unabii huo umetimia tarehe 3 mwezi wa kwanza 2018 baada ya Rais John Magufuli kusaini bilioni 200 ambazo zitapelekwa kwa wananchi kama Nabii Suguye alivyotabiri.
Kwa sababu sasa hivi uchumi unaenda vizuri sana, na bahati nzuri tuna pesa nyingi tunazo. Nimepanga kwa mfano, leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 3. Angalau kuanzia mwezi ujao, kwa yale madeni ya ndani, wapo watu waliokuwa wanadai, wapo masupplier wamesupply vyakula kwenye mavyuo, kwenye mashule, wapo makontrakta wamefanya kazi kwenye maeneo mbalimbali, wako wafanyakazi ambao wana madeni yao kama walimu na kadhalika. Yale madeni yote yatakayokuwa yamehakikiwa, ili mradi yasiwe madeni hewa, mwezi unaokuja nitatoa bilioni 200 ili zitawanywe kule, ziende zikalipe haya madeni ya wananchi. Bilioni 200. Ningeweza kutoa hata kesho, hata kesho kutwa, lakini nimeona tuhakiki kwanza haya madeni. Ile process ya kuhakiki yote ikishamalizika, wakimaliza mapema hili swala la kuhakiki mapema, ninaruhusu, nafikiri utakuwepo wewe, utoe hizo bilioni 200 ziende kwa wananchi, na nina uhakika zile zitawasaidia wananchi ambao walikuwa waaminifu, waliokuwa masupplier kule, zitahakikisha watu wenye madeni ambayo ni ya ukweli, sio madeni ya forgery, kupata input ya fedha ambazo zitawasaidia kufanya biashara, kwa sababu bilioni 200 si kitu kidogo kuzitoa kwa mpigo. Lakini ulisimamie hilo ili uhakikishe mtashirikiana na Wizara ya Fedha ili kusudi kwa wale wanaoidai serikali, na najua inawezekana hata zisiishe zote, lakini tutaangalia wale wote walio na madeni yao wanadai serikali, wa supply vyakula kwenye mavyuo, walifanya nini, walifanya kazi yao, lakini wale wa ndani, sio wa nje. Kama ni kandarasi, kandarasi wa ndani. Kama ni supplier, supplier wa ndani. Kama ni mfanyakazi, mfanyakazi wa ndani. Na hii nafikiri gavana mtakubaliana mimi kwamba ni njia mojawapo ya kuboost uchumi, kwa sababu bilioni 200 hizi zitasambaa kwenye Kwa wananchi, na nafikiri hilo mtalisimamia vizuri.
Zingatia maneno aliyosema Nabii Suguye.
Prosper.
Sikia, nilikuwa namuona rais wetu amekaa mezani Ikulu, alafu anasaini cheki za fedha nyingi sana zinakwenda kwa wananchi.
I saw our president signing a check for money.
Rasoka bahadasa. Sema amen kwa sauti yako.
Say amen.
Nilimwona rais amekaa kwenye kiti Ikulu, alafu naona anasaini cheki ya fedha nyingi, alafu anaziachia zinakwenda kwa wananchi. Nikasema, Mungu, hii nini hii? Mungu akaniambia kwamba ni kwa sababu nimemwagiza afanye. Nimemwagiza afanye. Sema amen. Ninakwambia ni mwaka wako wa utukufu.
It is your year of glory.
Yes, sema amen.
Say amen.
Zingatia kauli ya Rais Magufuli alivyosema.
Lakini nimeona tuhakiki kwanza haya madeni. Ile process ya kuhakiki yote ikishamalizika, wakimaliza mapema hili swala la kuhakiki mapema, ninaruhusu, nafikiri utakuwepo wewe, utoe hizo bilioni 200 ziende kwa wananchi, na nina uhakika zile zitawasaidia wananchi ambao walikuwa waaminifu, waliokuwa masupplier kule, zitahakikisha watu wenye madeni ambayo ni ya ukweli, sio madeni ya forgery, kupata input ya fedha ambazo zitawasaidia kufanya biashara, kwa sababu bilioni 200 si kitu kidogo kuzitoa kwa mpigo. Lakini ulisimamie hilo ili uhakikishe mtashirikiana na Wizara ya Fedha ili kusudi kwa wale wanaoidai serikali, na najua inawezekana hata zisiishe zote, lakini tutaangalia wale wote walio na madeni yao wanadai serikali, wa supply vyakula kwenye mavyuo, walifanya nini, walifanya kazi yao, lakini wale wa ndani, sio wa nje. Kama ni kandarasi, kandarasi wa ndani. Kama ni supplier, supplier wa ndani. Kama ni mfanyakazi, mfanyakazi wa ndani. Na hii nafikiri gavana mtakubaliana mimi kwamba ni njia mojawapo ya kuboost uchumi, kwa sababu bilioni 200 hizi zitasambaa kwa wananchi, na nafikiri hilo mtalisimamia vizuri.
Hakika huyu ndiye Mungu wa Nabii Suguye anayestahili kuabudiwa.